Agizo kuu la Rais Kenyatta kujumuisha mamlaka ya bandari, shirika la reli pamoja na kampuni ya usambazaji mafuta limeendelea kupokea pingamizi, huku sasa wafanyakazi na wadau wa bandari wakitilia shaka agizo hilo.
Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta, ushirikiano kati ya mamlaka ya bandari, shirika la reli nchini, kampuni ya usambazaji mafuta nchini KPC utaboresha utendekazi na kurahisisha shughuli, ila muungano wa taasisi hizi serikali chini ya muungano wa waratibu wa uchukuzi nchini umepokea pingamizi kali hata kabla ya kuzinduliwa kwake.
Why would you merge the four parastatals under one umbrella? And all these parastatals were actually established by the Act of Parliament. So now this mother, the entire body, the umbrella, must have also been taken to the Parliament.
Ni maoni ambayo yanaungwa mkono na katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi katika halmashauri ya bandari nchini KPA, Simon Sang, anayetilia shaka hatua hii.
Now, how do you bring outsiders to run Kenyan entities? As if we don't have experts to run the same. This is not a pharmaceutical manufacturing plant to require a specialist from outside. These are entities which can be run very efficiently by Kenya.
The service of KP will go down, cargo pickup from the port will go down, and retrenchment. Because what I know, even the people who are employed in the port, most of them would lose their jobs as a result of this merger.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani kwa upande wake akikana na kusema ushirikiano huu hautabadili baadhi ya maazimio ya taasisi hizi zinazopokea kitita cha mabilioni ya fedha kila mwaka.
So, the three entities are more efficient when they are run with specialists in those respective entities. A specialist in port management cannot be the same specialist in railways, it cannot be the same specialist in pipeline. These are specialized services. So the best they could have done is to do it the way South Africa has done. South Africa has got what is called Transnet, which is an umbrella. But the entities under that umbrella are autonomous in its administration.
Wadau hawa sasa wanayataka shughuli zote kusitishwa, wakimlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kukosa kufuata sheria na kila mdau kuhusishwa katika mabadiliko haya yanayotazamiwa kufanyika hapo kesho katika bandari ya Mombasa. La sivyo wataelekea mahakamani kutafuta ufafanuzi zaidi. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.